Welcome, thanks for watching Samsai Challenge Show 2025.
Aya, he, aya, he. The King of Glory is good. Aya, he, aya, he, aya, he. God is good. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wa habari za Injili ambaye Mungu amemleta hasa atuletee hii show, hasa kwa sisi mabinti ambao tuna huduma ndani kama hizi za uimbaji pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya Mungu. Vile vile yani tunaamini kupitia hii challenge ambayo imekuja, watu watainuliwa, watu watamjua Mungu zaidi na zaidi, kila sehemu, kusini, kaskazini, wote watapata kumjua Mungu kupitia hiki kipindi. Kwa hiyo mkurugenzi wa habari za Injili, tunakushukuru sana, tunakushukuru nani, tunakushukuru Mungu akuinue zaidi na zaidi. Amina.
Anaitwa Amina.
Michael Mbonge.
Ubarikiwe sana, tunashukuru.
Amina.
Samsai Challenge Show.
Hatupoi, hatuboi. 2025, mambo ni moto. Thanks for watching Samsai Challenge Show 2025.
Mtazamaji wa Samsai Challenge Show, siku ya leo nimekuletea kipindi kizuri kabisa, lakini mbele yetu hapa yuko mwanadada ambaye tumeanza naye kipindi hiki cha Samsai Challenge Show 2025, hatupoi hatuboi. Habari yako?
Salama.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Amina Michael.
Amina Michael, unatokea wapi?
Natokea hapa Dar.
Unaonekana una furaha sana. Hebu tuambie siri ya furaha yako.
Ni Mungu tu mwenyewe.
Unaabudu kanisa gani?
Naabudu katika kanisa la Redeemed Gospel Church pale hostel.
Mchungaji anaitwa nani?
Pastor Mamuzi. Kalinga.
Amen. Kupitia kipindi hiki cha Samsai Challenge Show unajisikiaje kuwa mtu wa kwanza kwenye kipindi hiki?
Nina furaha sana, yani nina furaha sana, sina hadi kuongea, yani nina furaha sana. Yeah.
Unamwambiaje mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki kuanzia sasa hivi cha Samsai Challenge Show?
Jamani, kipindi hiki ni kizuri sana na jamani, unakaribishwa kama una kipaji chako, wewe njoo na watu watakiona na utasapotiwa vile vile.
Nimesikia ukiimba vizuri. Je, una wimbo wako binafsi ambao unaimba au ni hizi za wengine?
Naimbaga hizi za wengine, ila mwenyewe najitungia tungia nyimbo, ila kuna muda mwenyewe nitafanyaje?
Hebu tupe kidogo ya kwako sasa. Umetupa ile tamwambia nini ukimwona. Tupe sasa ya kwako.
E Bwana, nakuinulia nafsi yangu, natazama pande zote za dunia, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Niko hapa Bwana, uko wapi? Niko hapa Bwana, uko wapi? Niko hapa Bwana, uko wapi?
Safi sana. Tafuta talent ya uimbaji. Kuna talent nyingine ulionayo?
Ya kucheza.
Ya kucheza hapo uweze kucheza hizo studio hapo kavuruga vitu vyote vikadondoka. Samsai Challenge Show 2025.
Hatupoi wala hatuboi.
Hatupoi wala hatuboi. Una muda gani ndani ya wokovu?
Miaka mingi kidogo.
Itaje miaka yenyewe.
Miaka 10.
Miaka 10 ndani ya wokovu.
Amina.
Katika miaka 10 ndani ya wokovu umepata faida gani?
Faida zipo.
Taja mbili tu.
Haya, cha kwanza mimi mwenyewe nimeweza kumtambua huyu Yesu yukoje. Yaani kwa namna, yani nimeweza kuimba kama hivi, unaona, nimeshaweza Kumjua huyu Mungu yupoje. Kingine sana sana namuona katika elimu yangu. Maana kufika mpaka hapa sio kazi rahisi.
Umesema unamuona katika elimu yako. Kwani wewe unapata division ngapi ukiwa shuleni?
Shuleni. 1, 2, siku nyingine hivyo, lakini sio za chini chini.
Kweli?
Ukweli namshukuru Mungu kwa hiyo.
Tumuulize nani? Tumuulize nani?
Mamangu mzazi.
Wapi namba yake? Kwanza mamako anajua amekuja kwenye challenge?
Anajua.
Anajua? Lete tumpigie. Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Tumpigie simu. Sema tumpigie simu.
Yeah, nawapa namba yake hapo mnampigia.
Lete namba. Halo mama. Ndio, shikamoo mama.
Marahaba,
Sijambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa. Naitwa Samson Simon, ni mwandishi wa habari kutoka K.S.T TV. Samahani mamangu, nimekutana na binti yako na nimeweza kumfanyia challenge na amesema kwamba yuko ndani ya wokovu miaka 10. Lakini ndani ya challenge yangu amesema kwamba ameona Mungu akimfanikisha kwa mambo mengi, lakini la pili anasema shuleni anapata division 1. Akaniambia nimuulize mama. Hebu niambie mamangu, ni kweli binti yako anapata division 1
Tangu akiwa darasa la 3.
Tangu akiwa darasa la 3? Amesema Yesu anamsaidia sana, anapata division 1, na ndio maana nimesema ngoja nifahamu kutoka kwa mama mzazi.
Haya.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Amina. Na mtazamaji, umesikia mama yake mzazi kabisa amesema kwamba binti yake anapata division 1 tangu akiwa darasa la 3 mpaka hapa. Una bahati sana.
Amina, namshukuru Mungu kwa hiyo.
Unajua mtazamaji wa kipindi kipendwa kabisa cha Samsai Challenge Show, Amina Michael Mbonge, mama yake angemkataa leo, sijui angetoka hapa kwenye hii challenge akiwa anajisikiaje. Yaani mama yake angemkataa leo. Hapana huyo, hapana, hapati division 1 kabisa. Lakini kwa sababu mama yake amethibitisha hili, mimi sina cha kusema. Namwambiaje mtazamaji ambaye anatamani na yeye mtoto wake aweze kupata division 1 kama wewe?
Cha kwanza mimi cha kumshauri mzazi ni kwamba, yani unajua mtoto jinsi unavyomlea ndivyo afanyaje, ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo yani wewe kama mzazi unatakiwa yani mwanao wewe unampeleka sana kanisani, yani umlee katika malezi ya kidini yale haswa, kama ni Mkristo mlee hivyo, yani ajue maandiko, amjue huyu Mungu ambaye unamtumikia wewe, si ndio? Amina, kabla watu wengine hawajamuiba kutoka kwako.
Endelea kuifuatilia Samsai Challenge Show na wewe pia naweza nikakufikia. Hii ni 2025, nimeanza na Amina Michael Mbonge.
Mbonge. Jamani, mzidi kunisupport kwenye life yangu ya muziki. Yeah.
Pale kanisani nani ambaye unampa salamu sasa anakutazama?
Pale kanisani kwa kweli anayenitazama ni Pastor Mwamuzi, nampa salamu zake mimi kama mwanae, nampenda sana na nampenda sana, nampenda sana pamoja na mama Mwamuzi nawapenda sana. Yeah.
Kwa pamoja Samsai Challenge Show
Hatupoi, hatuboi.
2025 tutakufikia popote ulipo. Nimeanza na Amina, nakuja kwako, nakuja kwa huyo rafiki yako, na kwa yule na kwa yule. Lakini stori zetu ni kwa ajili ya kumuinua Kristo. Je, Kristo anakuwezesha nini tangu umeokoka mpaka hapo ulipo, tangu umempokea mpaka hapo ulipo? Na kama wewe sio Mkristo, tutazungumza mengine, usijali tu. Lakini pia lengo langu ni kukusogeza kwa Kristo ili mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asante sana. Karibu Samsai Challenge Show. Wakati mwingine, chao.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu sana. Kwa majina yangu naitwa Amina Michael. Napenda kumshukuru Mungu ameweza kunisaidia Toka darasa la tatu, yani la tatu, uko kwingine huko tusiulizane, ila kuanzia darasa la tatu nilianza kuimprove katika masomo yangu, nikawa napata marks za juu sana. Kuanzia darasa la tatu nilivyoanza form 1 nikaanza kupata division 1 1 mpaka sasa hivi nipo kidato cha tano. Napenda kumshukuru Mungu, anaendelea kuwa na mimi kila siku na kila wakati. Kuna wakati wa giza mbele soni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, ikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, Mimi ni wa juu tu.
Amina, wewe ni wa juu kweli. Na mtazamaji wa K.S.T TV na CB Production, TikTok nipate kwa jina la Samsai au Samson Simon, lakini pia kwa wewe unanifuatilia kupitia mtandao wa YouTube nipate kwa jina la CB Production K.S.T TV. Dondosha comment yako 2025 Samsai Challenge Show unajisikiaje? Lakini pia dondosha comment yako ukisema chochote kumuhusu Amina. Je, anastahili kusapotiwa? Je, uko tayari kumsapoti? Sema chochote pale. Karibu katika production yetu ya CB Production, pia tushirikiane kwa pamoja kusogeza kipindi hiki kisonge mbele zaidi. Usisahau mimi natokea katika kanisa la Sinai Missions International, ni mkurugenzi wa habari za Injili. Karibu sana. Ciao, bye bye.
Bye.
You're welcome again.
Welcome. Thanks for watching Samsai Challenge Show 2025.